Right, gunshots rent the air as clouds of billowing tear gas engulfed Gitaru hydropower generation plant in Mbeere South when police moved into dispersing protesting villagers who had barricaded the plant's gate. Over 300 protesters had marched through the Kenya Energy Generating Company, that is KenGen, plant to demand for compensation for their 4,500 acre piece of land acquired by the government for the development of the dam and plant in 1974. Transport on the Kiva-Kiambere road was paralyzed for the most of the day as the protesters peppered the road with boulders and dead trees, with lorries that ferry sand from area rivers caught up in the ensuing confusion.
Wacha tuambie KenGen tumechoka na kuongea, sio sana ati lazima tulipwe fidhaa, hapana. Tunataka tupewe nafasi, tulete watoto wetu kwa mashamba, tuwagawie waanze kulima.
Tumeshikana tukiwa hiyo kirani sita, tutafute mali yetu ile ilienda ilikaliwa na KenGen, kwa sababu hata KenGen na wakati ingine tumeenda na tumeenda safari 12 huko kwao, na wanatuambia ati watatulipa, watatulipa, na hatuoni hata kitu kidogo.
This negotiation ilianza 1974. Tumekuwa kwa mazungumzo na KenGen, tukafika wakati wakatuandikia barua, wakatuambia by end of July mwaka uliopita watakuwa na kikao na sisi, na tangu hiyo siku hiyo kikao haijapatikana.
Sisi wamama tumechoka na kubeba maji, migongo imeumia. Hii ni stima imepitia hapa, hatuna hata stima. Sasa hii KenGen yetu inatusaidia na nini?
Warudishe mashamba yetu ili watoto wetu wagawie na tulime, tutajirike hata sisi kama wao.
Workers engaged in construction of the 700